Tukienda kwenye uwiano hatuwiani.
Wewe na yeye.
Tunawiana kwa sababu 30 ukiingiza mwanzo zinabaki 20. Si imesha mega sehemu kubwa. Tuko sawa brother. Ndio wachezaji wa Yanga wanavyowasajili. Hiyo waache waende nayo. Lakini nirudi kwa Fei Toto. Kwa Fei Toto kutakuwa na mambo makuu mawili au moja. Fei Toto sisi kumpata kwa mambo mawili tunaweza kumpata Fei Toto. La kwanza, mahusiano yetu sisi na Azam jinsi yalivyo. Namba mbili, mapenzi yake makubwa Fei Toto kwa Simba. Kwa sababu ukiangalia kwa mfumo aliotengenezewa mwanangu, ukitia sahihi unapata milioni 841.
Hiyo Simba.
Azam wao wamechomwekea. Azam amemwekea milioni 841 kisaini. Alafu mshahara dola 12,000 sasa na milioni 31 kwa exchange rate ya 2700. Sio, unaelewa? Unaipata hiyo. Sasa labda huyo mtu akuweza kukataa ofa hiyo ni mapenzi makubwa atakayoonyesha. Labda kama atakuwa Fei Toto na akili ya Ulaya kwamba kama huwezi kushiriki UEFA kwa mafanikio hata ungempa trilioni hawezi kukubali. Sio, unanielewa? Hilo labda ndio tunataka sisi kuliombea. Lakini Fei Toto ni super. Kila mtu
Kwa sasa unaiweka 50 kwa 50.
Lakini mimi ndio maana nazungumza kwamba ukiangalia ofa aliyompa Azam ni kubwa sana.
Unaiweka mezani,
Ni kubwa mno. Ndio maana nimekuambia mambo mawili hayo kama yatatokea, sisi Fei Toto tunampata kwa urahisi. Kwa mapenzi yake.
Kwa sasa Mnaacha mapenzi yaamue, si ndivyo? Sio uwezo wa kifedha.
Unaweza ukampa ofa. Kwa binadamu yoyote anataka fadhila kwamba kwa Azam atakuwa amemtendea jambo kubwa sana. Ndio maana nakwambia kwa mapenzi yake yeye na kuona anataka kuonekana katika dunia hii anacheza mpira aende kwenye klabu kubwa zaidi ya Azam. Sio kumpata sisi Fei Toto. Lakini kimaslahi kama maisha ya Mtanzania, brother.
Azam panamfaa.
Ofa aliyopewa ni kubwa.
Sasa ndio maana panamfaa kwa maana ya maslahi.
Panamfaa kwa maslahi. Lakini kama Simba atafika mshahara milioni 40, sisi tunamhitaji Fei Toto. Yaani kwa mfupi sisi Simba Fei Toto tunafanyaje?
Mnamhitaji.
Wana Simba tunafanya?
Mnamhitaji.
Kilichobaki ni tajiri yetu. Hakuwa na roho ngumu, ana roho ya chuma. Bwana mdogo mwanaweza kalifanya lile na shida. Sisi tunamsubiri kwa hamu kwenye dirisha dogo. Lakini Elie Mpanzu mpaka tarehe 16 Ken Gold tutamuona. Hatutamuona kwenye mechi za kimataifa tu kwa sababu Januari CAF ndio wanafungua usajili wao. Lakini siku zilizobaki chache kwenye ligi kuanzia tarehe 16 kama tutakuwa na mechi tuko tayari kumtumia za ndani bila shida aina yoyote. Kwa hiyo sisi jeshi liko sawa sawa.
Kiu yenu ni kumuona uwanjani.
Kama kiu ya mwalimu. Mwalimu anatamani sana, wakati mwingine anageuka kwenye benchi anamuita lakini anamkuta yuko juu ya jukwaa. Anahitaji sana kuwa nani, silaha moja hatari, silaha maangamizi atomic. Kwa hiyo anataka apige bomu moja, ardhi ya juu iende chini, ya chini ije juu.
Hiyo ni balaa.
Hiyo ni hatari brother.
Yaani ndio ubaya
Na bado nasikia kuna fununu zingine watu wako vichakani huko wanasafa kuja kumu. Sasa nikiangalia uwezo wa Augustine Okejepha, nikiangalia Florent Mavambo, nikiangalia walioko pale na ukiongezwa na wengine, si balaa itakuwa kubwa rafiki yangu. Inabidi sasa tumtafutie mwalimu wetu laptop kwa na feed majina apate 15 au 16. Sasa brother, kama watu walioko sasa hivi hapa tunaona kichwa kinamuuma, tutafanyaje brother?
Linahitaji gani swala hilo laptop?
Wewe yule jamaa kujua kama ni mwalimu ni genius, genius David Fadlu. Ile line up alionitengenezea kule Algeria.
Ilikusurprise hata wewe?
Sana sana sana. Sasa nimekwenda kuiangalia, kaangalia mbona naona namba 5 leo wako wawili. Wako namba 5 wako wawili. Nikiangalia namba 4 wako wawili. Hawa wanachezaje uwanjani?
Huu mfumo umekaa.
Huu mfumo namwangalia Fabrice Ngoma yuko ndani. Nikimwangalia hapa chini namkuta Augustine Okejepha. Midfield mbona zinakuwa nyavu, beki inakuwaje? Jamaa mmoja akaniambia tulia. Bado kuna mtu mmoja anakwenda kugonga namba 6 ya kuibia, lakini anakuja kutengeneza ukuta. Tulifanikiwa brother. Yule ni mwalimu.
Okay.
Yule mwalimu brother. Amenifanyia surprise moja kubwa sana. Kwa hiyo mimi bado namuombea dua Dave Genius David Fadlu, maarifa yazidi Mungu kumuongezea, azali kutupa vitu kama anavyotupa.
Lipi sasa unalo la kuambia? Imesalia leo, kesho, kesho kutwa siku ya mchezo. Wadau wa michezo, wana Lunyasi, wana station.
Wana Simba, uongozi umetutendea haki, umetusikiliza, umetuletea 3,000 katika mzunguko. Ina maana ukiwa na 5,000 unaweza kutoka Mkulanga kuja kuangalia mpira, unaweza kutoka Kibaha kuja kuangalia mpira, unaweza kutoka Mlandizi kuja kuangalia mpira, unaweza kutoka Bagamoyo na 5,000 kuja kuangalia mpira. Kiingilio ni rafiki.
Lakini passion ya mashindano haya sisi wana Simba kuizitisha Afrika kwamba Simba sio timu ndogo, hata mashabiki wake wanajulikana. Kwa hiyo tutafute jezi kama ile juzi, rafiki yangu nilifurahi sana kwa sababu kila nilikuwa namwangalia pale sehemu nilipokuwa mimi, ilikuwa jezi ya Simba tu. Ukimwangalia mtu ana light blue, ukimwangalia mtu ana nyeupe, ukimwangalia mtu ana nyekundu, unajua kabisa ni Simba mwenzangu. Mimi bahati mbaya kitu kimoja, mimi siku ya mpira mtu ambaye hana jezi hata kama tunajuana huwa tusalimiani.
Kwa nini mzee?
Aka sio mwenzangu siku hiyo.
Yaani umpite Kisugu kwa sababu hajavaa jezi?
Na Kisugu hawezi kutokea namna hiyo asivae jezi siku ya mechi. Wala nani wala Milaji. Wala nani wala mzee Mtitu. Siku ya mechi lazima atie jezi. Ni siku ya kufahamiana kwamba huyu ni mwenzangu bana, twenzetu bana, twenzetu. Ana nauli imepungukiwa, unaweza kumlipia bila shida aina yoyote.
Lunyasi mwenzako
Lunyasi mwenzako. Sasa jezi huyu umevaa shati la kitenge, mimi nitakujuaje?
na kwa mtihani.
Naweza kukuona nikakaa mbali na wewe nikajua labda nataka nikwapulia simu yangu. Sasa kama mtu wa mpirani lazima usijiandae. Lazima ujiandae. Wana Simba karibuni sana Benjamin William Mkapa, hamasa zimeshaendelea, tiketi zinanunuliwa kwa wingi. Bahati nzuri sisi hapa station alhamdulillah tiketi zimeshakuja. Tuko sawa sawa.
Mimi nikushukuru sana mzee Masatu.
Tuko pamoja ndugu yangu.
Jumapili tukutane.
Sasa siku hiyo nikimbia, shida nikimbia mpaka, lakini siku nilikuwa naumwa ile mechi ile tusingeongea, nilikuwa naumwa sana.
Ile ulikuwa
Mimi kudhibitisha kama Simba naipenda ile mechi mimi kwenda kweli Simba naipenda. Hilo mimi nilifikia mpaka familia yangu inaniambia wewe mzee utakufa na timu. Unaumwa namna hiyo unarudi umeshikiliwa mradi ukaona kama.
Mungu nakusumbua, lakini unasema lazima niende.
Sasa safari hii Mungu akinijalia afya njema kama niko hivi, mapema sana tutakutana.
Hamna shida.
Kabla ya game tutaonana, tutajenga, tutapeana.
Tuombe Mungu uzima uendelee kuwepo. Insha Allah.
Lakini tena siku hiyo nitakuwa na furaha sana kwa sababu tayari kuna mtu atakuwa ameshapasuka kama goli 4. Kwa sababu jamaa nawaambia wakuye.
Nne.
Wakuye. Wakuye Bongana kuja kufa hapo, wakuye, wakuye mikoa yote Kongo nzima kapeleka mabasi mwanaume. Captain anatembea na fuko la bilioni. Sasa yangu nakwenda kutoka vipi?
Tusubiri kushuhudia 90 dakika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia Lubumbashi kwa wakilishi wa klabu bingwa barani Afrika Young Africans.
Saa 9.
Dua za mzee Masatu si njema sana kwa upande wa Young Africans, lakini haziwazuii kufanya lile watakalo katika ardhi ya ugenini. Ni stesheni. Assalamu alaikum, nikutakie Ijumaa karimu.
Mtoto.